To show you all over the world kwamba Mungu apigani kwa nguvu za mwili, anapigana na kiroho. Sema amen. Mwanaume huyu nitamzungusha hapa bila kushikwa na mtu, na baadaye pepo itatoka ikienda. Come here. Come here quickly. Now, listen to me. Kazi yako na sarakasi zako imekwisha. Onyesha nguvu zako. Onyesha. Onyesha. Weka mic tu. Nothing can do for you. Where? Onyesha. Aha. Ita wenzako. Mimi ni mtu wa kushtua kweli. Ita wenzako. I command you now. Come here. Come here. Come here. Hapa. Jina la Yesu ni super power. Come here. Hapa. Hapa. Now, come here. Now I command you devil, you are no power juu ya hii mwili. Inua mkono, simama, sema yeah. Sijaona ukishangilia jamani, sema yeah. Come here brother. Come here. Come here baba.
Cha huyo brother yangu 200 feet kwa mti alipanda kujinyonga, na ni mapepo ilimchukua huko hadi serikali ikashindwa kesi
Oh, alitangaza mpaka kwa TV kubwa.
kwa TV kubwa maana radio hadi
Sasa nieleze, uliingia kwa ulimwengu wa shetani lini kufanya kazi kwa huko?
2017 after wazazi wangu kunifuruga nyumbani wakanichapa.
2017. So kazi yako ni gani kinyume na Mungu?
Kinyume na Mungu ni kushika watu kwanza wasiolewe na wasioane
Na pesa?
na pesa zao kufunga.
Pesa unafungaje? Kwa sababu mimi napenda hapo kwa pesa sana. Hapo kwa pesa.
Haya,
Semeni hapo kwa pesa hapo. Hapo kwa pesa hapo tunataka tujue, maana kama tungekuwa na mamilioni unashika pesa namna gani?
kama mimi sasa tuseme nikitaka pesa naenda kwa duka.
Naenda kwa duka.
Sasa kwa duka nikienda, pesa niko nayo yoyote nanunua vitu, inafaa nipewe change. Kama nimetoa 100, nafaa ninunue kitu cha 50 bob, napewa 50 bob. Sasa kama nataka 5,000, huyo wa duka ndiye atanipea. Unajua hivyo ameibiwa na ajui zimeenda wapi. Sasa ndivyo ni duka mingi sana nimeangamisha. Mingi sana.
Ngoja kwanza, ukipeana 100 ununue kitu ya 50. Akitaka akurudishie, ukitaka akupai 50 anakupatia 5,000.
Sasa nipei 50. Zenye ninataka mimi nimejitishia.
Senye wewe unataka. Baadaye atahesabu aone ameuza lakini hana pesa.
Hana. Na hawezi jua amepea nani.
No.
Sasa atakaa akisema ni majini nachukua pesa zake, ama kama mna mwenye anauza na yeye, sasa anafunga na kuwa na kifungu yeye mwenyewe. Sababu anaweza sema ni kama kuna mwenye anamuibia.
O, anaanza kufunga mwenyewe.
Anaweza kufunga mwenyewe. Pia zinapotea hivyo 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 mpaka duka inaisha.
Na sasa sema sarala. Alafu nini nyingine?
Pia kuna kujua pesa zenye mtu ako nazo kwa tuseme kwa mfuko unatembea, kama umshalipwa pesa zenye uko nazo kwa mfuko, unaingia kwa minds, kwa mawazo zake anakupea. Sasa mimi naweza jua huyo kuna pesa fulani na ndio namuitisha, sijamwambia tu sauti asikie, lakini anasikia tu anipe. Eti nasikia nikupe pesa. Ikienda anataka kwenda kununua vitu chochote anataka kununua, anapata hana pesa na anakumbuka kuna mwenye alipea lakini hamjui.
Amujui.
Anashindwa, kwani mbona nilipea yule, nakumbuka nilimpea.
Yaani mtu anapata mshahara na anaenda kupeana.
Sasa hiyo pesa napata nafurahia.
Ngoja kwanza, na kwa kanisa mtu ameokoka, hiyo inawezekana?
Kwa mwenye ameokoka haiwezekani, lakini akishika pesa sasa yangu yenye tuseme imetoka kwangu, nishampea, ameishika hivi, pia sasa haizi isikia kwenda church, pia hizo spirit inaanza kumwingia naye.
Oh, sasa unapata anakata tamaa ya kwenda kanisa na fungu la 10 na nini.
Hizo views zinakatishwa zote.
Okay, sasa kama kanisani mission yako aswa from devil kwa church ni nini aswa?
Sasa huwa inafika tuseme siku ya kesho nafaa niende church, tuseme leo ni Sunday, Saturday nafaa niende, Saturday si niko nyumbani. Nafaa sasa Sunday niende church. Sasa sijui church naenda. Nafika hiyo usiku nasikia tu nimekuwa confused, nimeletewa picha ya pastor wa church moja. Sasa nikiletewa na komandiwa kesho uenda hapo. Hiyo siku ya kwanza ndio naenda, na nikishaenda nikikaa hapo hiyo kanisa imeanguka. Nikae ni hivyo wote wameisha.
Na kuna kitu ingine utachukua kwa mtu ama ni hiyo tu? Kwa kanisa utakaa tu na uondoke.
Na kaa niondoke, na nikipeana sadaka yangu hiyo pesa nikipeana tuseme nimeichukua hiyo sasa kuanzia hapo zinaanza kupungua.
Nimekumbuka cha Sunday nilipata pesa. Si nimewaambia hapa? Nilipata pesa imefungwa na nini? Na uzi. Kuna vile pesa yako nafunga ama ni kawaida tu?
Ni kufunga tu. Unaona kama for example niko na pesa hapa. Si ni pesa. Sasa hii pesa siko hivi. Sasa mimi naikunja. Hii sasa nishaifunga.
Oh, unakunja hivi. Hebu kunja vizuri hapa. Hebu fungua. Ifungue. Alafu ionyeshe, ishike hivi, ikunje sasa ikiwa hivi. Hebu kunja vile unakunjanga.
Sasa naikunja. Unaona nikishaikunja na nishaiweka hivi nikuje niirushe.
Oh, ukishika uirushe ni hivyo.
Sasa wewe saa zile unaenda kusanya zile zingine pia hizi iko katikati ishafunga zile zingine. Sasa mwenye anaenda kuishika ioni, kama akikuwa na ile macho ya kuona, ile nyota ya kuona ndio atajua hii imefungwa. Sasa kama ataweza kuifungua, unaishika sema acha niweke vizuri ni hesabu. Sasa zinaanza kupungua.
Pesa inaanza kupungua.
Sema nikitaka mtu aingie nikiona kuna shida,
Ukitaka ingia kwa shetani.
mimi natoa pesa yote namwambia nimekununulia kitu, enda ununue chenye unanunua huko. Yeye anafurahia tu ni pesa amepewa.
Oh, anafurahia umembariki.
Umembariki, anasema huyu si ako na pesa mingi ama ananipea pesa ya bure. Kutoka hapo sasa anapata tu pesa
Inaisha. So hii kazi ya shetani umefanya muda gani?
kutoka 2017.
Sasa kama jana ulilala ukatumwa hapa.
Ndio.
Uliambiwa ufanye nini hapa?
Kwanza niliambiwa habari zako zimeenda na bado kuna mahali unaelekea kwenda mbele. Sasa walikuwa wanataka sasa ufungiwe hapo ndio usiendelee, uanze sasa kurudi chini, makesi isianze kukufuata.
Makesi.
TV sasa eti utoe, uanze kutoa ushuru, vitu mingi. Alafu sasa hiyo ifungwe isianze kurudi chini.
OTV ianze kutolewa ushuru, KRA.
Sasa na wale wenye wanasupport TV pia wasiweze, usiharibiwe jina mtandao kila mahali. After ukiharibiwa jina, jina lako sasa liharibike. Likiharibika watu wasisupport TV, rudi chini. Ndio sasa watu wasiende kupata ile habari.
Oh, nirudi chini. Oh, ndio watu wasipate. Sasa habari zangu zinawaumiza na nini huko kuzimu?
Ndio wasikombolewe. Sasa ni sababu kuwakomboa na kuwapigia simu wengi, wakikuelezea shida unawasaidia na wanasaidika. Unawakomboa kutoka hata kama ni kwa simu, hawafiki hapa wengi, lakini bado unaweza kuwafikia kwa simu.
Yaani mnajua hata vile na communicate na watu kwa simu.
Hata venye wanatumanga pesa zile sasa zinajaribu kushikwa, lakini sasa kwa mtandao zinashindikana, sasa lazima zishikwe kwa service.
Oh.
Ndio sasa zenye wanafaa kutoa.
Yaani huko kwa anga mimi ninapita, hata mkishika ninapita.
Anga ya saba.
Hata wewe upite. Hata wewe upite. Hata wewe upite. Sasa unatumwa sasa ushike live. Na watu wale wanatoa waache kutoa.
Waacha kutoa, iende chini sadaka.
TV iende chini. Niekelewe makesi.
Sasa makesi ndizo sasa zimepangwa, ndizo zimepangwa kwanza, hazijaanza saa hii, ndizo zimeanza kuwekelewa sasa.
Kesi ulisikia kama kesi gani? Kama gani?
Ni mingi. Kwanza kuna ma accident, gari yako utaanza kuendesha ifanyike ma accident. Sometimes gari yako mnafananishwa na zingine. Ingine ikifanya accident unasema hiyo ni Apostle Jeremiah, ni yeye alikuwa. Unaanza kushikwa na hapa kwa wewe. Kama ukitafutwa haupatikani, gari tu kama yako hiyo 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 tu ndio itaekelewa.
Inapatikana. Na hii makesi ya KRA nini?
Hizo nazo uanze upandishiwe ushuru, vitu zingine mingi. Ndio sasa hizo pesa ukitoa uanze kurudi chini sababu zimetoka.
Oh, kwa hivyo sasa ni kitu kinapikwa.
Kinapikwa sana.
Akijafika kitaungua. Kitaungua. Semeni kiungue kabla hakijafika.